Kwa majina.
Hata alikuwa anasukumwa, lakini nini alifanya? Aliconcentrate na ajenda yake kwamba nimsikie Mungu tu.
Wapi sijui hata nimeandikiwa wapi, yani sijui. Akaniandikia. Nikasema lakini mbona kama wananionea? Nikaondoka, nikatembea kidogo, nikafika Kimara, nikakamatwa. Nikaambiwa kwa nini umevuka na zebra? Nikasema kulikuwa hamna watu, unabishana na trafiki. Nikasema samahani, lakini ulipaswa uangalie huku, uangalie na huku ndio uvuke. Nikamwambia samahani, usiongee. Nimeshakuandikia, nenda. Nimesoma hapa ulikuwa unadaiwa, kwa hiyo nimeongezea hapo hapo kwa juu, nenda. Nikaondoka, nikatembea tena kidogo, nimefika Mbezi mwisho, nikasimamishwa tena na trafiki mwanamke. Nikashuka, unakosa, akaniambia kwa nini umepita na taa? Nikamwambia jamani, mbona nani hapa ilikuwa imebaki tatu tu. Unabishana na trafiki, makosa mawili. Yaani nikahuzunika sana. Nikaenda mpaka kazini huko nilikuwa naenda kuifanya hiyo kazi, nikafanya kwa shida sana. Mpaka narudi nanungunika. Yaani nikiwaza hizo hela nilizoandikiwa ni nanungunika, nikaingia mpaka ndani. Nanungunika, yaani nasikia ndani yangu nanungunika. Nilipofika nikamshtakia mume wangu, akaniambia hayo ni mambo ya kawaida ya barabarani, kwa kuwa hujazoea, acha wewe tu, hiyo ni kawaida, utazoea tu, utawazoea trafiki. Lakini mimi namna ambavyo Mungu Analalamika na kwamba mimi ninafunga, mimi kuna vitu nafanya, lakini huyu bwana hajawahi kuniona. Lakini saa 9 hajawahi kuamka. Akilala saa 2 anaamka saa 2.